Kama wewe ni msanii mkali, kama wewe ni mtu maarufu sana hapa Tanzania lakini pia Afrika au duniani kwa ujumla, basi katika kitu ambacho unachotakiwa kukiwekea maanani ni kuhusiana na wewe kuacha legacy, na legacy mojawapo ni kuacha miundombinu ambayo inaweza ikasema kwamba huyu alikuwa ni fulani. Maana yake ni kwamba hakikisha una sehemu nzuri ya kulala ambayo umejijengea wewe mwenyewe kwa pesa zako za show, kwa pesa zako za biashara mbalimbali, lakini hakikisha kama unajulikana basi acha kitu cha maana sana, au uje uhakikishe kwamba katika umri wako umeacha kitu kizuri sana. Basi leo tumzungumzie mfalme wa pop, mziki wa pop, ambaye huyu si mwingine bali ni marehemu Michael Jackson, ambaye hivi karibuni tumeonyeshwa kwamba jumba lake la kifahari alilowahi kulimiliki yeye mwenyewe limewekwa sokoni kwa kiasi cha shilingi milioni 12.5, hizo ni dola za Kimarekani, ambapo ukija ukiichakata hivi kwa bongo bongo si chini ya bilioni, yani inafikia hata bilioni 3, bilioni 33.1, ambapo jumba hilo lilijengwa mwaka 2005, ambapo liligharimu kiasi kama cha shilingi milioni 20 hivi dola za Kimarekani, ambapo kwa hivi sasa au ukija kuitranslate kwa pesa zetu za sasa hivi ni sawasawa kama na bilioni 52 hivi za Kitanzania katika ujenzi mpaka jengo lenyewe limekamilika kabisa. Sasa kikubwa ambacho unachotakiwa kukijua kuhusiana na hili jengo ni kwamba ni kubwa sana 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 sana, na lilichukua miaka 4 tu tangu kukamilika kwake mpaka umauti wa Michael Jackson ulipomfikia. Huenda ikawa yeye anaweza akawa alienjoy sana jengo lake au hakuwahi kuenjoy mjengo wake na nini, kwa vitu ambavyo tunajua kwamba alikuwa anapiga show nyingi sana. Alikuwa ni mtu busy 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 kinoma noma, kwamba kama aliweza kuweka swimming pool humo ndani, viwanja vya basket humo ndani, library, ukumbi na maeneo mengine kibao, ambapo yeye mwenyewe huenda ikawa hakuweza kukaa katika maeneo yote hayo mpaka umauti unamfikia. Mfalme huyu wa pop Michael Jackson alifariki 2009 ambapo akiwa na umri wa miaka 51 tu, lakini si mbaya kwa kuwa aliwaacha watoto wake. Na katika hao watoto aliwaacha ni watatu tu ambao ndio wanaojulikana. Sasa mimi nakupitisha katika hilo jumba hapo uweze kuona picha zake, uweze kuona kwamba jinsi watu wameinvest jamani, watu wameweka jamani. Hebu angalia. Sasa kama ni hapo, wewe kama msanii, sasa hii inakuja kwenu wasanii wa kibongobongo ambao mna apartment, mnakaa kwenye ma-apartment, amwendi kuwekeza mijengoni kwenu bana. Nendeni kashusheni mijumba ili hata siku likija likiuzwa jumba lako unaona kabisa kwamba limeuzwa kwa bei ambayo imekuheshimisha. Kama sasa hivi hapa tumeona kwamba jumba limeuzwa katika milioni 12, maana yake huenda ikawa vitu havikuwa vya thamani sana, au labda ni kwamba tu wameamua kwamba waliuze sasa, na kama kuna mtu mwingine anaweza akaweka rekodi zaidi ya kuviratibisha vile vitu, kuviweka katika usawa, basi viweze kufanyiwa kazi au mtu mwingine aweze kuteki makazi. Huyo ni Michael Jackson ambaye jumba lake lilopo Las Vegas kule Nevada nchini Marekani ndo linaenda kuuzwa hivyo. Kwa hiyo tusishangae hivi karibuni tukaona kwamba kuna mtu kajitoa kimaso maso kwenda kutoa mkwanja mtonyo wa maana ili aweze kupata hilo gari. Jina langu ni Teddy Allen na hii ni PMTV2. Usisahau kusubscribe. Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini usiache kucomment, share kila uwezavyo, kwa sababu huku utakutana na story kadha wa kadha kali kinoma, yani kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane tupo active kinoma noma. Bye bye.